Kazi hiyo ndio mlipea William Ruto, mnasema aendelee na hiyo. Wale wakisema one term, sisi tunaambia two term, na hatuambii two term as a campaign slogan. We are saying two term for development. We are saying two term for economic prosperity and economic empowerment of the people of Kenya. Two term for more development of markets. Two term for affordable housing and job creation for Kenyans. Two term for a working healthcare system under SHA. Si walikuwa wanatuambia oh, SHA haifanyi kazi. Sisi siku hizi ukitembea unasikia huyo alikuwa mgonjwa, SHA imemlipia pesa kiasi fulani. Kweli si kweli? Kama tungesikiza wale wa kabila, SHA ingekuwa inatusaidia sasa. Hiyo affordable housing, wakati tulitengeneza sheria, mnakumbuka walisumbua William Ruto kotini kila mahali. Tukarudi bunge tukarekebisha sheria iambatane na katiba vile mahakama ilituambia. Hiyo pesa ndio inatusaidia sasa, hiyo mambo ya hostels ya watoto wetu, mambo ya affordable housing ambayo inapea watoto ajira. Nyinyi mmesema tuendelee, yule mkabila na hiyo timu yake tuambie waishie, waende, wasonge wasisonge, ati wanaita William Ruto Kasongo. Yaani matusi tu ndio imejaa kwa kichwa. Wewe kama hauna ajenda, tafuta ajenda ya kuuzia Wakenya. Matusi haitafanya uchaguliwe. Chuki na hasira itakuwa hasara kwako. Kweli si kweli? Sasa nimeona hiyo hasira yao, walienda wakapanga vita Nairobi. Wengine wanafikiria sababu ni wabunge that they are above the law. Tumewaambia hakuna mtu ako juu ya sheria. Hata mimi nikiwa mbunge na kiongozi wa wengi wa Kenya, kama nitaenda kupanga vijana wakapore duka ya mtu, wakavamie police station, wakachome mali ya umma, hata mimi inafaa nishikwe, niwekwe ndani na nishtakiwe. Kweli si kweli? So hao wanashikwa wanaanza kusema oh, kulialia. Wacheni kulia. Endeni mwambie huyo mkabila mwenye aliwachochea, muende mkafanye fujo, awasaidie kubeba mzigo ya fujo. Si tumewambia hasira ni hasara, na chuki pia inaleta hasara. Kweli si kweli? Sisi tulisoma Kenya mwaka wa 2007, vile chuki, vile siasa ya chuki, ukabila na uchochezi inaweza kuharibu nchi. Kweli si kweli? Sasa mnataka turudi hapo jameni? Si mulisikia wakituambia ati 2007 was like a Christmas party. We want to tell them we will never go back to the politics of ethnic mobilization. Kweli si kweli? Sasa mimi sababu nimeongea Kiingereza kidogo, siniachie hapo. Alafu niende kwetu. Lakini mmesema ambika. So niko nyumbani. Mtu akiwa nyumbani hutoa kitu ya mama yake. Si nyinyi ni mama wangu na ndugu zangu na Wakenya wenzangu. So nitawaachia shilingi nusu milioni, 500,000. Tuendelee tusiendelee? Pia wacha huyo atue. Mnasema tuendelee? Hata pesa tuendelee kutoa. Tutoe tusitoe? Iko mtu ameongea hajatoa? Si wanaongea mtu anaacha yake. Sasa wale wengine wanataka wakuje hapa ati waambie harambee, ati mseme Kasongo. Wakisema harambee mnaambia nini? Ati harambee mnasema? Hebu nisikie harambee. Hey, yaani nani mmeamua? Wacheni niwaambie, msishikwe na wasiwasi hata kidogo. Huko nitokako, huko Mlima Kenya, si mnajua mimi ni Mkikuyu, nikazaliwa tu na wazazi ambao wametoka hapa Nandi, na ninaongea Kikuyu kama wale wa Kikuyu wengine. Niwaambie hata huko Mlima Kenya, mambo ya tuta ndio itatawala Mlima Kenya. Yule mtu wa chuki, yule mtu wa ukabila, yule mtu wa hasira, hasira yake itakuwa hasara. Si alituletea hasira kwa bunge, bunge ikasafirisha yeye one way akiwa quarter term. Sasa mtu wa quarter term ataambia William Ruto, si kuna ujeuri Kenya hii? Mtu amefanya quarter term.
Hajafikisha half term. Half term ya mtoto mwenye anaweza rudi shule after half term, si ndio? Huyu hawezi rudi, ni quarter term, ni dropout. Si unaona hata shule sura inakaa ya dropout. Sasa wewe ni political dropout. Wewe ni mtu ya quarter term. Unaambia rais mwenye alikuwa mbunge karibu term 4, amekuwa waziri, amekuwa naibu wa rais akamaliza miaka 10 yake. Sasa ni rais. Ninyi mnaona kama ataenda miaka ngapi? Ati ngapi? 10 bila break. Kazi bila break. Tuungane wa Kenya hivyo. Alafu tukipangana hapo na Weta na Maryanne, sina sisi hapo mbeleni tuendeshe. Mtakubali tushikane na huyu Weta na Maryanne? Ama uone kama Maryanne anaweza kuwa deputy president ya Weta? Mama anaweza, hawezi? Na mimi nikuwe prime cabinet secretary hapo? Eh? Ama nikuwe deputy president, Maryanne akuwe prime cabinet secretary? Si tunaweza pangana hapo? Tupange tusipange? Tusongeshe Kenya pamoja, si ndio? Wale wa kabila wajue Kenya, wa Kenya hawataki siasa ya ukabila na siasa ya chuki. Na sababu nimefikisha hapo, nilitumwa na rafiki yenu anaitwa Kipchumba. Ni rafiki yenu? Kumbe mnajua yeye. Ile mtu ya Mbobuti, mtu alitoka huko juu kwa forest. Sasa ni waziri. Can you imagine kijana alikuwa anatembea Embobut msituni. Sasa ni waziri wa Interior, National Security. Ndiye analainisha wakora, hata wale wakora wa siasa wanaingia laini. Aendelee asiendelee? Murkomen amenituma na shilingi nusu milioni pia. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, weka hapo. Sinikomea hapo jameni. Sasa nataka dakika moja moja, nataka nimwalike mheshimiwa si Bifwoli. Senator wetu wa Bungoma aje atusalimie. Si ni jirani yetu hapa? Unamjua? Eh? Haya, Senator.
Asante sana, asante sana, asante sana. Chibiri chibiri. Rais Ruto sema 10 bila break. Rais Ruto, sijasikia Rais Ruto, 10 bila break. Asante sana, asante sana. Wananchi wa Kobuchoi, Chamgei, Chamuge Tugul, Mulembe, Mulembe Randi, tumekuja hapa kwa mwaliko wa mbunge wenu. Hapa inaitwa Kobuchoi na mimi natoka mahali inaitwa Kabuchai huko Bungoma. Tumekuja kusaidiana na mbunge wenu na wabunge wetu wote wakiongozwa na kiongozi wa walio wengi, Mheshimiwa rafiki yangu Kimani Ichung'wah. Mbunge wenu Maryanne ni msichana mzuri, tulikuja hapa tukasaidia kampeni na Rais William Ruto. Tukakuja kwa kanisa inaitwa Kenduywa, Kapkenduywa. Tukafika hapa asubuhi kabisa, tukamaliza, tukapiga rali, mkatusikia, mkampigia kura. Na nyinyi mlituahidi mtapigia Rais William Ruto kura, na yeye ni mtoto wenu. Tukazunguka Kenya mzima kwa kina Kimani Ichung'wah, tukafika Pwani, Turkana, kila mahali. Na wakati ule kura ilikuwa inaenda sambamba, Raila na Ruto walikuwa ina sheki tu. Papa wa Roma akafika akaleta Bungoma yote, ratili ikaanguka. Tukaangusha ratili, Rais William Ruto akaingia usukani, na amekuwa miaka 2 sasa na nusu.
Alipoingia bei ya mbolea ilikuwa 700,000. Sasa iko ngapi? 2,500. Na wenye macho hawaoni. Alipoingia mambo ya matibabu ilikuwa inaitwa NHIF, ilikuwa inasumbua watu kweli kweli. Ameleta SHA. Sasa SHA inafanya kazi, wenye macho hawaoni. Wakati tuliingia, barabara zilizokuwa zilijengwa zote Kenya mzima zilikuwa zimekwama, hakuna pesa ya kulipa, zimesimama. Makontrakta wamehama, they have abandoned all the roads. Sasa contractors wote wamelipa ile madeni yao, wamerudi kazini. Barabara zinaendelea Kenya mzima. Hata ukija hapa kwetu Western, kwa miaka 10 iliyopita hatujawahi kupata makadirio ya zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa barabara kwa mwaka. Mwaka huu Rais Ruto amepatia kule bilioni 6 na milioni 700. Kazi inaendelea. Wakati rais alipoingia, Kenya ilikuwa na shida ya njaa. Gorogoro moja ya mahindi ilikuwa shilingi ngapi? 250. Mwaka huo Kenya tulivuna mahindi magunia milioni 35. Mwaka jana tumevuna magunia milioni 65. Na mwaka huu inakadiriwa tutavuna magunia milioni 85 kwa sababu ya intervention ya rais. Na wenye macho hawaoni. Hapa Kobujoi tunakuja kuwarai kama Wakenya wengine, na msifikiri ni nyinyi peke yenu. Tumekuwa Mombasa, tukazunguka Kwale, Taita Taveta, Lamu, Tana River, Kilifi, wote wanasema Rais Ruto two terms. Hapa Ingo wote wanasema Rais Ruto two terms. Hapa jirani wetu kwa bahari wanasema Rais Ruto two terms. Ukienda North Eastern wanasema Rais Ruto two terms. Ukienda Turkana two terms. Ukienda kule kwa kina Ichungwah, kuna mtu mmoja tu mwenye hasira alipewa kazi ikamshinda. Sasa nyinyi wazee, kama kijana yako ametosha nyumba na unachukua ng'ombe za boma umuozee bibi, umletee bibi aingie kwa nyumba, akianza kupiga nduru, baba nifanyeje, utaenda kumsaidia kweli? Huyo ni mwanamume? Alishindwa kazi akaenda. Kazi yake ilikuwa ni mambo ya ukabila. Anasema ameweka mitego State House, anasema sijui wapi shares na mambo ingine. Sasa tunataka kuwaomba Wakenya hapa Aldai, mbunge wetu ni Marian Kaitany, mtamuunga mkono? Huko bunge yeye ni mchapakazi, yeye ako very active, maswala anauliza, miswada analeta, debate anaendesha. Yeye ni vice chair wa kamati ya biashara katika bunge la Kenya. Mtamupa two term? Hebu nione two term ya Marian, two term ya Marian. Asante sana. Na mambo ya rais wetu, kweli nyinyi ni wa kuhubiriwa? Mnataka tukuje hapa kuhubiri? Si nyinyi ndio mwenye mtoto, ndio wenye ng'ombe? Nyinyi, we are talking about preaching to the converted. Nyinyi lazima mjitokeze. Wale vijana hawana vipande, mshike vipande. Wale hawajajiandikisha, mjiandikishe, muwe tayari kupigia Rais William Ruto Kura 2027. Nikimalizia, wacha niongee kitu moja au mbili. Mumesikia watu wanaitisha maandamano, na rafiki yangu Kimani Ichungwah kule bungeni, you should look at the law again. The Constitution gives everybody the right to demonstrate, to picket, to present petitions to offices of authority. There is no law in Kenya that gives anybody authority to riot, to destroy property, to rape women, to kill people, and do all the negative things we have been seeing. Kule Uingereza, ukiitisha maandamano, the government holds you responsible for the consequences. Na tunataka hiyo pia ikuwe hivyo hapa. Wale wanaambia hao vijana wetu kwenda kupiga mawe nyumba za watu, watoto wao wako ng'ambo, wanasoma ng'ambo. Mumeona ule mtu ya Wamunyoro amemaliza, ameenda Amerika. Na ajabu ni kwamba ametoka hapa Kenya anaenda Amerika kusema anaenda kuongea na watu wa nyumba. Those people he's talking to are born in America, they don't even know the tribes of Kenya. He's exporting political bad manners from Kenya to America. Na sisi kama nchi, we must protect the image of our country. That man does not represent the body politic of Kenya. He does not represent the ordinary Kenyan leader. Lazima tuwe na heshima. Na hapa Kabuchai alidai, this is an example ya watu kukaa pamoja. Kuna Waluhya hapa, kuna ndugu zetu Wakale hapa, kuna wale grupu ya Kidombo wanaitwa nini? Tereki. Terik. Au si Tereki, au wanaitwa Terik. Kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa Pius Kipkeder Kidombo, PKK. Si alikuwa anasimama kura hapa? Na mnakaa vizuri, you are the epitome of the unity of our country. You are the exemplary demonstration of how Kenyans should live. Niko hapa na vijana kama Kagoni MCA, anatoka jamii ya Waluhya, lakini anakaa vizuri. Kuna Kevolwe anakuwa hapo juu, wanakaa na nyinyi, umewapigia kura, wanakaa wanafurahi. That is the Kenya we want. That is the Kenya we must have. And that is the Kenya you must give President Ruto an opportunity to guide peacefully so that we can develop. Kwa hivyo namalizia kwa kuwaomba tupendane, tufurahiane kila wakati. Kila wakati tukikutana. Mimi nikikutana na wewe sioni kabila yako, naona Mkenya mwenzangu. Na vile mlisema, naambiwa mlisema, muulizwa nyinyi ni nani, mkasema nyinyi ni Wakenya. That is what we must be. Proud to be Kenyans. We are a big happy family called Kenya. Hata tukisimama hapo ukisikia mtu amepigwa risasi Mandera, tunasikia uchungu kwa sababu Mkenya mwenzetu. Tukisikia mtu amekufa Malaysia, tunaangalia kwa news alafu inapita. Lakini Mkenya mwenzetu, we feel it. Hata nimefurahi kufika hapa, nimeona rafiki yangu, mnajua Papa wa Roma amekuwa bunge muda mrefu sana. Nilikuwa na Mzee Moi, nilikuwa na Kibaki, niliona Uhuru, sasa niko na William Ruto. Sasa mimi pia nangojea nafasi yangu, si ndio? Tutatembea pamoja, tutatembea pamoja. Hata nimeona hapa rafiki yangu anaitwa Cherambos, nafikiri pia anatoka hapa. Tulikuwa na yeye kwa serikali ya Mzee Moi, na hii wakati hii yote tumeona mambo mingi sana. What we have today ni watu ambao wanafikiri kama wao si viongozi, hakuna kiongozi. Na nyinyi msimame kidete kuona ya kwamba serikali inapigiwa kura, inasukuma miaka 5, tunarudi kwa kura tena.
Sasa tuko na IEBC. Ule anataka kubishana ajipange, tuonane mundu kumundu. Mundu. Wacha nimalizie hapa kwa kutoa mchango yetu. Nimetumwa hapa na rais wetu, na rais amesema anawapenda vilivyo. He loves you for free. He loves you for free. Na nyinyi pia mnampenda. Wacha nione upendo wa rais wetu. Wacha nione upendo wa rais wetu. Rais Ruto, Rais Ruto, Rais Ruto amesema anawapenda, anawashukuru kwa maombi yenu, anawashukuru kwa kura zenu, na anawashukuru kwa kusimama kidete na serikali yake, sisi zote tukiwa ndani. Amesema vile Marian alikuwa anafanya kwa ofisi yake na anachangia kina mama, na mnajua hata huko kwetu ukipatia mama shilingi 1,000 familia yote itakula kitu. Kweli longo? Ukipatia baba shilingi 1,000 atachelewa kuja nyumbani. Kweli longo? Sasa sisi tunatilia mkazo kabisa mambo ya kina mama. Ikiwa kidogo hata baba ataonja. Baba ikiwa kidogo kwa mfuko atakuja late. So rais pia amesema haachi nyuma kusaidia kina mama wa hapa. Na hii pesa tunachanga kina mama, sio ya kwenda kununua kodoro, sio ya kwenda kununua mafuta ya nywele, sio ya kwenda kununua mambo ya anasa, ni ya kukuinua maisha, ilinde mtoto wako, bwana yako na familia yako. Kama wewe uko na stock ya shilingi 5,000, tukimaliza leo wa kuongeza 5,000, hutaenda kwa Fuliza tena. Stock yake itapanda by 100%. So rais amesema yeye pia ako hapo hapo kuinua watu bottom, bottom, bottom. Ametuma mchango yake ya shilingi milioni 3. Two term, si two term? Hiyo ni ya two term. Naibu wake Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, tumekuwa na yeye kule Busia asubuhi, tukakuwa hapa Shinyalu saa 7, mvua ikazidi, akakimbia kurudi Nairobi. Akasema na yeye hawezi kuachwa nyuma, bila kura zenu Rais Ruto angemteua kama naibu wa rais, naye ametuma shilingi milioni 1. Na Papa wa Roma amesema hawezi kuachwa nyuma, yeye pia lazima asaidie Marian, si ndio? Naye ametoa half a million shillings. Yote nimewaletea shilingi 4,500,000. Rais Ruto anatosha, hatoshi? Anafaa, hafai? Atapata two term, atapata. Atapata two term. 10 bila break. Hebu nione ishara, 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 ishara. Asante sana Kongoi Mising Murio muno wela muli.
Haya, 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 watu wa Aldai mmefurahi? Mumepata ya Papa wa Roma na ya Rais William Ruto na ya Profesa Kithure Kindiki. Sasa nataka nimwachie Mama Marian, sijui kama ndiye atatufungia na maombi ili tumalize shughuli ya leo. Asanteni sana Kongoi Mising.
Wananchi wa Aldai, mmefurahi?